LUMATO, mambo vipi?
Naam, fresh ndugu yangu.
Kwema?
Kwema kabisa.
Naona wanawapitia pitia mtandaoni.
Napitia mtandaoni kidogo kuangalia watu wenye hisia kali.
Wanazungumza nini wenye hisia kali?
Ah, wenye hisia kali wanazungumza tu kwamba mechi ya leo bwana, wengine wanakuwa wazito, lakini mimi nawapenda kwamba waje tu uwanjani kwa kweli, kwa sababu ukileta uzito bwana unafanya hata wachezaji wetu bwana wanakosa ile power. Alafu leo ni siku bwana, hata kama ni mechi fani ya mwisho kwetu kwenye makundi, lakini tusije kinyonge. Tusije kinyonge.
Mnasema mechi ya kuweka heshima. Kwa muonekano wa uwanja mpaka muda huu, heshima hiyo mnaiona kweli Simba?
Heshima itakuwepo. Kwa sababu mechi saa 1 bwana. Sasa hivi saa 10. Sasa saa 10, yes. Kwa hiyo watu kama mimi nimefika, kuna wengine wameshafika. Kuna baadhi ya mashabiki wameshafika. Kwa hiyo watu watakuja ni wengi. Mwitiko wa watu ni mwingi sana. Ukiona watu wamekaa kimya hivi, unajua kuna wengine wako njiani. Unajua leo ni katikati ya wiki unajua. Ah, kwanza leo ni siku kwanza.
Leo Jumamosi.
Leo ni sikukuu. Kwa hiyo kuna wengine mpaka wamalizane huko.
Wamalizane na Valentine.
Wamalizane mambo yao. Mimi tu nimemtoroka mke wangu.
Kama umekuja peke yako jana naye.
Mimi mke wangu nimemtoroka, nimwambia hivi, leo ni siku mpenda nao.
Au kuna ka mchepuko?
Hamna. Ah, sasa mchepuko nataka niachike ndugu yangu. Leo ni siku ya wapenda nao kiukweli. Na natubu kabisa. Na hata mke wangu hapa tugombana na mke wangu. Nimwambia hivi, mimi na wewe, yaani ukika mke na mpira. Mimi napenda mpira kwa mke.
Umemwambia ukweli.
Mke wangu niambia hivyo.
Kwamba wewe kila siku tupo wote.
Leo ni Valentine. Leo kila siku leo naomba leo Simba imekutana na siku ya Valentine. Leo naomba nipishe kidogo. Niwe busy na mpira. Kwa hiyo Valentine wangu wa leo ni Simba.
Ni Simba.
Mke wangu sasa ananinunia tena asubuhi. Ah, hamna mambo gani sasa? Hamna, no no no, sisi kutoka na wewe. Leo naenda zangu uwanjani. Kwa mambo kama haya.
Vipi lakini ukitazama muonekano wa uwanja, namna ambavyo mashabiki bado hawajaja, matumaini yako ni kwamba nyie ambao mtakuwepo mtaweza pia kuwapa support wachezaji kwa ukubwa huu ambao wanauhitaji na kufanya vizuri?
Tutawapa support kubwa sana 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 sana, kwa sababu ndo timu yetu bwana hii, umeona, ndo timu yetu na support inatoka kwa mashabiki na mainfluencer. Achana na influencer wale ambao wametisha.
Wale wa press.
Yeah, achana wa influencer wa press. Sisi influencer ambao tunajua miko, tunajua utaratibu fulani. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kutoa support. Support kwanza ndio hivyo, kupiga makelele mtandaoni, kuja kwa wingi uwanjani, ndio mambo kama hayo. Lakini ukiona ukimya kama huu, sio maana yake kwamba watu kutokuja. Hapana. Ukimya kama huu watu wengine wako njiani, leo ni sikukuu. Kwa hiyo unaanza shangaa jioni hapa saa 12 patafurika hapa.
Mbali na kwamba mmetolewa kwenye michuano hii, unauona ule mwanga wa kikosi cha Simba kwamba kimebadilika kutoka pale ambapo palikuwepo na pale ambapo nyewe mnapahitaji?
Sana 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 sana, na nina imani kwa sababu tayari ukiangalia sasa timu ya Simba imeshaka vizuri. Yaani kuna muungano ushapatikana tofauti na miaka ya mwanzoni. Alafu kitu kingine, hiyo tarehe 1 tuombe tu kweli tu nyuma mwiko.
Unaiwaza tarehe 1 kumbe?
Mimi nikaa hapa akili yangu yote iko tarehe 1.
Nawaza dabi.
Si wazi tarehe 15, siwazi, nawaza tarehe 1.
Kwamba mmeshajipata.
Vibaya mno. Nawaambia tu kweli. Tumejipata.
Mtavunja ule uteja.
Mimi hapa jana asubuhi nilikuwa naongea na Mu, yule mdogo wake Ahmed Ally yule. Akaambia kaka, tunafanya kwamba sasa hivi watu tusitumie nguvu. Wala usiojiwe. Wewe sasa hivi Zungumza sana, ukizungumza sana utaharibu.
Usizungumze sana.
Sisi tufanye vitendo. Unajua sasa kuzungumza sana utaharibu, maana unashangaa unako polisi. Yaani mambo kama sasa hivi haeleweki.
Basi tukutane baadaye ndugu yangu.
Baadaye msione ukimya huu, watu wanakuja wako kwenye mahusiano sasa hivi wametulia, saa 12 wataanza kusogea.
Shukrani sana.
Asante.